Kwa maoni yangu naona kwamba Gen Z wenyewe hawana plan. Gen Z wenyewe hawana direction. Gen Z wenyewe wakitokea maandamano, hapo ndipo wana unite. Lakini ikikuja kwa mambo na kupigania viti ama kuunga chama, Gen Z wamegawanyika. Kama unavyoona, for example, jana niliona Rigathi Gachagua wamesema waungane na kina Martha Karua na wako na lineup yao. Kwa hiyo lineup hakuna kijana hadi mmoja. Wewe ukijoin hapo kama kijana utakuwa under their control. Kwa hivyo hautaweza kuweza kufika pale katika ile meza, kile ambacho wana discuss hautaweza kufika hapo kama kijana. Kwa maoni yangu naona vijana wasijoin hizi parties because parties wanataka tu numbers, hakuna kitu ingine wanataka. Wanataka tu kutumia the wave of Gen Zs ili wainuke. Mi ningeurge tu vijana, kama sisi Gen Z Taifa Talk tuko katika mikakati ya kuunda chama cha Gen Z, a political party. Hata kama ni expensive, tunaleta vijana on board. Tunafikiria jinsi ambavyo tutaunda chama chetu kama vijana, because ukienda pale unaona kama mtu kama Kasmuel. Kasmuel alishamezwa na system ya ODM, hana sauti pale, yeye alienda tu akazimiwa hapo. Kwa hivyo vijana wakijoin hizi parties watakuwa wamekandamizwa na hawa wazee, watakuwa wamekandamizwa na wale ambao wamekuwa katika ulingo wa siasa kwa muda mrefu. Kwa maoni yangu, Gen Zs na youths wasiende katika hivi vyama. Wakienda katika hivi vyama hawataweza kufika pale mezani kuongelea mambo ambavyo Gen Zs wana face. Hiyo ni maoni yangu, kwa sababu hata ukiona lineups za 2027 kwa campaigns, hakuna kijana ameitwa akaulizwa, wewe opinion yako hapa ni gani? Wewe unaona kama Matiang'i ataweza hapa? Unaona kama huyu ataweza kwa hii lineup? Hawajaitwa katika mezani kwa sababu wamekandamizwa, wamenyamazishwa huko ndani. Ndio maana nyota yao ama ile light yao itazimiwa pale katika vile vyama. Lakini tukiungana kama Gen Zs, huyu atakuja aseme huyu naona afanye hapa, mimi naona nifanye hapa. Unajua Gen Z sahii wamekuwa united, kwa hivyo watakuja wakuwe mature katika ulingo wa siasa, na kwa hiyo maturity wataweza kusema vile ambavyo watakavyo. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu ninaona wasiende katika hivi vyama. Naam.
Na kuna uwezekano mkubwa kwamba baadhi ya vyama vya kisiasa vikawaunga mkono vijana ambao watataka kusimama viti vya MP na wengine wawakilishi wa wadi, the MCAs.